Mwe mnanielewa vizuri. Nilisema naombea madonda ya tumbo Jumapili ijayo. Si cho Kiswahili ni rahisi sana. Halo? Cho Kiswahili si chepesi sana kwamba Jumapili ijayo ni madonda ya tumbo. Kwa hiyo mtu yeyote popote alipo mwenye madonda ya tumbo sugu, yale yule ambaye bado anasikilizia kama yapo yapo hivi au hayapo, huyo hatumuhitaji kwa sababu atatusumbua. Bado ana ujanja mwingi. Yule ambaye ameshachoka, ameshaona kwamba mimi nimechoka na hii hali na nimeshajaribu dawa zote hospitalini zimeshindikana, huyo ndiye tunamtaka Jumapili hapa. Haleluya. Fikisha hiyo taarifa kama hivyo kila mahali uendako. Kila mtu unayekutana naye anaweza kuwa na ndugu au jirani ana vidonda vya tumbo. Niamini ninachokwambia. Kati ya vitu sensitive sana siku hizi ni madonda ya tumbo na macho. Yaani karibia kila mtu uliyekaa naye hapo ana ndugu zake hata 6 au 10 wana matatizo ya macho au madonda ya tumbo. Halo? Na huwezi kujua madonda ya tumbo yanaumiza kiasi gani mpaka uugue wewe. Halo? Wewe unaweza kuona kama ni jambo jepesi hivyo hivyo, lakini ukiugua wewe ndio utajua kwamba huwa ni jambo baya kweli kweli. Yanauma, yanauma sana. Yanakunyima raha. Wenzako wanakunywa soda, wewe hunywi. Wanakula limao, wanakula tangawizi, wewe huwezi kugusa hivyo vitu. Wanakula pilipili, wana enjoy tu, wewe huwezi kugusa. Ukigusa tu tabu yake utaipata. Hata ujichunge hivyo bado pia anaweza bado vile vile akaamua kukuvuruga tu. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya ukombozi, siku ya uponyaji kwa watu wenye vidonda vya tumbo. Haleluya. Na nakuhakikishia hakuna mtu atakayekuja hapa na vidonda vya tumbo atakayekuja kwa maana anakuja kuponywa akaondoka na vidonda. Atakayekuja kuombewa ataondoka navyo. Ila atakayekuja kuponywa hataondoka navyo. Kuna maneno mawili hapo nimeongea. Kuna kuombewa alafu kuna kuponywa. Haleluya. Yaani yule aliyetoka nyumbani akisema leo naondoka nyumbani nikienda kanisani sitarudi na hivi vidonda, huyo hataondoka navyo. Atakayekuja akisema ngoja nikaone kwa mchungaji kule wamesema kuna maombi, ngoja nikaombewe, kama nilivyoenda kwa fulani nikaombewa, nikaenda na kule tena nikaombewe, basi atakuja na ataombewa. Haleluya. Lakini atakayetaka kuponywa ataponywa. Huo ni uhakika. Haleluya. Bahati mbaya sana mbingu hazifanyi kazi kwa hisia wala kwa maoni yako. Zinafanya kazi kwa kanuni. Haleluya. Na kanuni ya kwanza ni imani. Haleluya. Zinafanya kazi kwa kanuni. Kwa hiyo unapo